Shekhe, msikiti waswali watu 100, 150, hawahudhurii hata watu watano. Mwenda wapi? Ameenda kufuata habari za saa moja. Ili upate nini? Unga umpanda bwana, na sukari mfitwa bwana. Tupate nini? Faida yake ni nini umpata wewe? Mwanzo ushakuwa mtu mzima ujitafutia maradhi ya moyo kweli. Wewe uliona wapi habari nzuri Afrika? Hebu nikuulize. Nionyeshe gazeti siku yote asubuhi, ile headline ile inchoro habari nzuri. Barabara imejengwa, baba aua watoto wake. Ukifungua hivi, mume amuua mke wake. Sifungua hivi habari za ndio nunue gazeti. Mkiletewa habari nzuri, habari nzuri ziko Dubai, kule Marati, sio wapi, kule ndo zaletwa habari nzuri. Kusoma magazeti ya kule waambiwa barabara hii itabadilishwa, itajengwa vizuri, kwa sababu wale watu kule akili zao tofauti na hapa kwetu. Sasa wewe nenda kwenye habari uangalie habari zote za dhiki. Acha darasa msikitini mtu, watu wasomeshwa, aenda kuangalia habari ya saa moja. Utasoma lini ndugu yangu? Au utakwenda kujibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakapoulizwa wakati watu wasoma, wewe ulikuwa wafanya nini? Utakwenda kujibu nini mbele ya Allah? Na sisi tuna neema alhamdulillah, misikiti ya Ahlus Sunna yote baina al-maghrib wal-isha utapata kila siku kuna nini? Kuna darasa ya somesho. Pengine baada al-fajri, wengine kalima baada adh-dhuhri, baada al-asri. Alhamdulillah, hadhi min ni'amillah. Hizi ni katika fadhila za Allah juu yetu, alhamdulillah. Kwa hivyo Allah Allah, vijana tuutumie ujana wetu katika kheri na mambo mazuri, na wazee tusiseme kuwa kwisha wakati wetu, la, bado una maadamu waishi una nafasi ya kusoma hata kama ni kitu kimoja. Jua lisitue siku hiyo isipokuwa umejifunza jambo hata kama mmoja. Kwa hivyo sitaki kuharibu zaidi, kwa ni muhadhara mwingine, ule muhadhara ulikuwa watosheleza. Jazahullahu anna khairal jazaa. نكتفي بهذا القدر. نسأل الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.